Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana news ambazo zimeweza kwenda viral kweli kweli na kuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu direct bwana zimekuwa zikiwahusu hawa macelebrity wakubwa sana ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa zaidi kutoka hapa 255 lakini na kipande cha South Africa pale. So hii ni moja kati ya issue ambayo imekuwa gumzo takriban right now for couple days, kwa sababu ni issue ambayo imebase kimahusiano na vitu kaa hizo, na imeweza kuanzia tokea kama siku 10 hivi zimeweza kupita, lakini ikaweza kupoa na siku ya leo imeweza kuwaka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kitu ambacho kimeweza kutokea kimeweza kuzua gumzo kweli kweli, na hii ni baada tu hawa wazazi wenza ambao kwa kipindi cha way back walikuwepo katika mahusiano ya kimapenzi na wakaweza kufanikiwa pia kuweza kupata watoto ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa kwa upande wao, ambao hawa watoto bwana ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa kwa Diamond Platnumz ambaye huu ni celebrity ambaye amekuwa akionyesha interest kubwa sana haswa kwenye familia yake. Yani ukitoka kwenye masuala ya music, basi kuwa anakuja kwenye engo ya familia na kuweza kuonekana kwamba amekuwa akikubali familia yake kwa ukubwa sana, haswa wale watoto ambao ameweza kuwapata na wazazi wenza tofauti tofauti, kwa Zari thebosslady akiwa na watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanashadona akiwa na mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Amekuwa akionyesha take care ya hali ya juu kabisa na kuwa anafanya kila kitu kwa ajili yao, na naweza nikasema hivyo. So kuna issue ambayo imeibuka baada ya moja kati ya mzazi mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Zari thebosslady anayepatikana kipande cha South Africa pale, ambaye ni moja kati ya macelebrity wakubwa walioweza kufanikiwa kwa ukubwa zaidi kwenye engo ya mafanikio ya kifedha, lakini pia na fame na vitu kama hizo, kwa sababu pesa bwana Zari thebosslady ameanza kuzishika kitambo hicho, kwa sababu alikuwepo na moja kati ya mume wake ambaye aliweza kufariki ambaye alikuwa anaitwa Ivan, ambaye of course alikuwa ni moja kati ya watu wenye pesa nyingi sana. So hata alivyoweza kufariki bwana, mali nyingi aliweza kurithi Zari thebosslady na miradi mingi pia alikuwa anaijua na vitu kama hizo. So hiyo ikamboost up pia kujikuta kwamba anazidi kuendelea kuokota maokoto mengi sana, na akaendelea kuwatekea watoto ambao aliweza kupata na Ivan, na mwisho wa siku akaingia pia kwenye mahusiano na superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na ikaonekana bwana in some point aliweza kumboost katika mziki wake kuweza kuelevate, kwa sababu kwa kipindi kile Zari thebosslady alikuwa na maokoto mengi sana kuweza kumzidi Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz akawa anapewa support ya financial kwa Zari thebosslady, na hii ikaja pia kuwa ndo reason ya kuweza kuwaachanisha, kwa sababu Diamond Platnumz akagoma kuweza kuwa under ideas za Zari thebosslady, akiona kama vile analelewa na vitu kaa hizo. So walifanikiwa pia kupata hawa watoto wawili ambao nimekutajia ni Tiffah na Nillan, lakini uhusiano wao bwana haujaweza kufa kwa sababu kiunganishi kipo katikati yao ambao ni watoto ambao waliweza kuwapata, ambao hawa ndio wamekuwa wakiwafanya ukiwa na link up kila siku, na hawa ndio bwana naweza nikasema wamekuwa ni reason ya kuweza kutokea kwa ugomvi mzito ambao umeweza kutokea hivi karibuni kati ya Zari thebosslady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, ambaye of course kwa siku ya leo imekuwa ndo gumzo kubwa sana na habari kubwa sana baada ya kuonekana kwamba ugomvi wao umeweza kufika katika level ya hali ya juu sana. Ni kwamba Shakibu ameweza kukasilishwa na kitu ambacho Zari thebosslady aliweza kukifanya cha kuweza kumchafulia ile CV yake yote na kuweza kudai kwamba ni mwanaume ambaye atake care familia yake, provide chochote kwa familia yake na vitu kama hizo. Yani imekuwa ni mtu fulani hivi ambaye hainsure kwamba familia itakuwa inaishije kwa namna moja nyingine. So anaacha kwamba Zari thebosslady awe anafanya hivyo vitu vyote, kitu ambacho of course baada ya Zari thebosslady kuweza kufunguka kimeweza kumuudhi sana Shakibu kiasi kwamba kwa siku ya leo bwana, kila mmoja ameweza kuonekana kama vile ameweza kumblock mwenzie katika simu WhatsApp, lakini pia kuweza kumunfollow katika mtandao wa Instagram kwa sababu ameweza kumunfollow kila mtu, lakini pia Zari thebosslady ameweza kufuta picha zote ambazo aliweza kupiga na Shakibu na ameweza kuzitoa zote, na hata Shakibu pia ameweza kuzifuta zote ambazo amezipiga, ameacha tu ni ile ambayo ina brandi kuhusiana na ofisi yake ambayo inaitwa Champs au Sobana, ambayo hii inadili na masuala ya magari, nyingine nguo na vitu kama hizo. So hivyo vyote bwana, mmezidi kuonekana kwamba ugomvi umezidi kuwa mkubwa sana, lakini reason ni kwamba Diamond alipoenda pale kwenye happy birthday ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah ndo gumzo lilipoanzia. Lakini bwana Zari thebosslady ameweza kutoboa siri hii ambayo imeweza kusababisha bwana Shakibu kuweza kukasirishwa sana, na kutokana na kwamba siri hii bwana imetokana na kitu ambacho Zari thebosslady aliweza kukifanya na Diamond Platnumz, ambacho hichi Shakibu amekihisi direct kwamba kiliweza kufanyika pale pale nyumbani kwake, na ndicho ambacho kimeweza kumfanya kujikuta ameweza kupanic katika level ya hali ya juu, na mwisho wa siku ugomvi wao pia umeweza ku rise up katika an extraordinary, naweza nikasema level, kwa sababu kila mmoja yupo katika high temper. Ndio maana tunaona kila mmoja ameweza kumunfollow mwenzio. Hiyo inamaanisha kwamba amesha Disconnect na mahusiano huenda akaweza kuishia hapo hapo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zari the Boss Lady ni celebrity mkubwa sana ambaye anafuatiliwa kipande cha South Africa pale Uganda na sehemu zingine zote duniani, lakini pia na hapa Tanzania amekuwa na fans wengi sana kutokana na kwamba alishahusishwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia tumezidi kumuona anazidi kuwepo kwenye vitu mbalimbali ambavyo hivi vinazidi kumpromote zaidi na kuwa mkubwa kila siku, especially kwa kuwa ambassador wa baadhi ya vitu kutokea hapa 255 na vitu kama hizo. So jambo liliweza ku happen bwana ni baada tu ya Zari the Boss Lady bwana ile siku kuweza kumpokea Diamond Platnumz kwa bashasha kubwa, na ilikuwa ni vibe ambayo sio ya kawaida, kwa sababu aliweza kuperform nyumbani kwake, alikuwepo Diamond Platnumz, D Voice, lakini pia na wageni wengi sana, Zari the Boss Lady, watoto wake na vitu kama hizo. So energy ilikuwa ni ya kitofauti sana, lakini reaction ambazo Zari the Boss Lady alikuwa anazionyesha direct, ile vibe na vitu kama hivyo vilianza kumpa doubt mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ambaye of course watu wengi wamekuwa kimtem kama ni mwanaume ambaye analelewa sana na Zari the Boss Lady, japokuwa tayari naye ana vitu fulani hivi ambavyo vinamuingizia pesa nini, cycle kubwa na magari ambayo anayauza, au sio bana, Chamska, lakini pia ana kicks au sio bana, Champs, vitu fulani hivi shop na vitu kama hizo, ambako hapo anauza nguo na sehemu tofauti tofauti. So ni mtu ambaye amejipata in some extent, lakini hajajipata kwa kuwa na fan base kubwa kama alivyo Diamond Platnumz au Zari the Boss Lady, na kuwa labda na maokoto mengi sana kama alivyo Zari the Boss Lady. So anaonekana kwamba contributor mkubwa ni Zari the Boss Lady ambaye amekuwa akitekea familia yake. So ugomvi mkubwa ukazidi ni baada ya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka kwamba Shakib ni kama vile 100% yeye ndo anayemlea, yani kwamba yeye ndo anayemsababishia kumsovia matatizo yake yote ambayo anakuwa anataka, lakini pia ni kama vile anajisahau hivi kwamba yeye ndo mtu ambaye ni controller wa kila kitu na ndo sababu ya yeye kufikia katika level kama hizo. So kauli kama hizo zimeweza kumuumiza sana Shakib na kuweza kujikuta amechukua maamuzi ya kiume, especially kwa meneja wake pia Wazari kuweza kuongea maneno makali kama yale ya kuweza kumdirect kwamba Shakib ni kama vile ana lose zile sifa za wanaume. So hii ikaweza kusababisha ugomvi mkubwa sana mpaka right now ameweza kuingia kwenye quarrels ambayo haisoviki, naweza nikasema. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.